Bifadlillahi, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Katika sehemu iliyopita tuliona daraja na manzila ya Fatima az-Zahra alayha salam, na hii ikionyesha ni jinsi gani Uislamu unavyomtukuza mwanamke na kumpa daraja mwanamke katika dini hii tukufu, na sio kama vile watu wengine wanavyoonyesha kwamba Uislamu unamtukuza mwanamke, unamtukuza mwanaume tu na mwanamke umempa daraja ya chini. Hii inajibu kwamba Uislamu mwanamke umempa sehemu kubwa zaidi, ambapo dini nyingine zimempa sehemu ndogo sana, na mara nyingine tunaona hata wale wanaojifanya wameendelea wanampa mwanamke sehemu ndogo sana na kumfanya yeye kama ni chombo cha matangazo, kwamba bidhaa yoyote haiwezi ikauzwa isipokuwa iwekwe mwanamke. Hata kama ni gari labda kuonyeshwa linapanda milima kwamba linaenda vizuri, anawekwa mwanamke kama picha au kama kitu cha kuchochea kwamba bidhaa ile iuzwe zaidi. Lakini katika Uislamu mwanamke amepewa daraja na amepewa manzila kama tulivyoona kwa Bibi Fatima Zahra alayha salam. Mwanamke kama huyu amezaliwa katika mwaka wa 5 baada ya bitha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa upande wa Mashia wa madhhabu ya Ahlul Bait wanasema mwanamke kama huyu mtukufu amezaliwa baada ya bitha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 5. Lakini kwa upande mwingine ndugu zetu Ahl Sunna wamesema bibi huyu mtukufu amezaliwa kabla ya miaka 5 kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hizi ni ikhtilafu za kihistoria. Lakini katika sehemu nyingine siku ya mwanamke huyu kuzaliwa katika baadhi ya nchi na katika baadhi ya mijitamaa na jamii za Kiislamu, siku ya kuzaliwa mwanamke kama huyu imeitwa ndio Yaumul Maraa, siku ya mwanamke, siku ya kumtukuza mwanamke na kumpa mwanamke haki yake, siku ya kuwapa wanawake haki zao na kuwatetea haki zao, na sio zile siku ambazo nyingine zilizowekwa siku ya mwanamke kwamba wanawake watembee bila nguo, watembee nusu uchi. Hapana, siku hii ni ya kutaja fadhila na daraja ya mwanamke katika Uislamu. Lakini mwanamke kama huyu Fatima Zahra tukimwangalia ana fadhila nyingi sana, ana daraja nyingi sana ambazo amepewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika hadithi maarufu Mtume anasema, Fatimatu bid'atu minni yuudhini ma yuudhiha, au Fatima bid'atu minni, Fatima anatokana na mimi, au Fatima ni pande la nyama yangu mimi, yuudhini ma yuudhiha, yananiudhi mimi yale yanamuudhi Fatima. Maneno haya yana maana gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kama tunavyojua kwamba hasemi hivi hivi, haamui tu kusema kwamba kwa sababu anampenda mtu fulani aseme maneno yale kujifurahisha au kufurahisha, kama tunavyosema kufurahisha baraza. Hapana, Mtume anasema akiwa anaelewa kwamba anachosema nini, kwa sababu tukija kinachomuudhi Mtume ni kitu ambacho kinamuudhi Mwenyezi Mungu, ni kitu ambacho kimeenda nje na sheria. Basi ikiwa yuudhini ma yuudhiha, kinaniudhi mimi kinachomuudhi Fatima, kwamba pia Fatima itakuwa ana daraja ambayo hawezi kuudhika na kukasirika kwa kitu cha ajabu ajabu, na kwa kitu ambacho hakiko katika midhani, kwa kitu ambacho si cha kidini. Kwamba hii tunaona ni daraja aliyokuwa nayo Fatima, kwamba anaudhika kwa vitu ambavyo viko katika msingi ya dini, ambapo Mtume pia mpaka akampa daraja hii. Na daraja hii pia inamaanisha umaasuma wa Fatima, kwamba haudhiki kwa vitu ambavyo havipo katika misingi. Lakini pia tukija katika sehemu nyingine, Fatima Zahra alayha salam ana lakabu nyingi sana, Az-Zahra, Al-Batul, Haura na kila kitu. Lakini katika sifa ambayo pia ni mashuhuri anaitwa Ummu Abiha, mama wa baba yake. Hii ilikuwaje? Kwa nini aliitwa hivi? Ana historia na wanatarehe wanasema Fatima Zahra pamoja na udogo wake alikuwa anavyoamiliana na baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, alikuwa anaamiliana naye Kama ni mama yake Mtume, kama vile alivyokuwa mama yake Mtume anaamiliana na mtoto, kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa akitoka kwenda nje akizunguka katika mji wa Maka, maadui wake walikuwa wakimwagia mauchafu, wakimfanyia maudhi. Fatima Zahra alikuwa ndio anamsafisha Mtume na kutoharisha nguo zake na kumpoza Mtume kutokana na maudhi yale, kama vile anavyofanya mama kwa mtoto wake, kumtuliza na kumsafishia nguo. Fatima alikuwa anafanya mambo yale kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ndio akaitwa nani? Ummu Abiha. Na Mtume akiwa alikuwa akimnadi Fatima kwamba ni Ummu Abiha, kwamba Fatima ana daraja kama ya mama kwa mtoto kwa upande wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba Fatima ana daraja hii kwa upande wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mpaka hapa tunajua kwamba Fatima alikuwa ni nani. Inabidi kwa Muislamu kama anasoma tarehe ya Kiislamu, katika watu ambao anatakiwa anapaswa kuwajua ni Fatima Zahra alayha salam. Alikuwa na yapi? Alikuwa na utukufu gani na alikuwa na daraja gani katika ulimwengu wa Uislamu? Na ni kipi na yapi aliyofanya katika Uislamu? Na inabidi kwa wanawake hasa katika siku ya kuzaliwa mwanamke kama huyu waifanye ndio siku yao utukufu na ndio siku ambayo imejaliwa katika baadhi ya jamii na katika sehemu za Uislamu wengi kwamba ndio siku ya mwanamke katika Uislamu, na si wasifanye kufuata zile siku nyingine, hatujui kwamba zimeanza nini, zimewekwa kwa ajili gani, zina malengo gani kufanya ndio siku za mwanamke duniani, wakaacha siku kama hii tukufu ya kuzaliwa mwanamke kama huyu Fatima Zahra. Kwa hiyo ni juu yetu kumkumbuka mwanamke kama huyu na kusoma historia yake na kuwafundisha pia watoto wetu historia ya mwanamke kama huyu mtukufu Fatima Zahra alayha salam, binti wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.